Umeweza kushuhudia michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambayo iliweza kuwakutanisha klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na Dar es Salaam Young Africans pamoja na klabu ya Al Ahly pamoja na Simba Sports Club. Kwenye mchezo wa mapema kabisa ambao Mamelodi Sundowns walikuwa wanacheza na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi Sundowns wao waliweza kushinda kwa mikwaju ya penati baada ya kuweza kutoka sare ya bila kufungana, na Simba na wao wakaweza kupoteza kwa goli 2-0 na kufanya aggregate kuwa 3-0 ambayo Simba wameweza kuondoshwa, lakini Yanga wameweza kuondoshwa kutokana na mikwaju ya penati. Sasa kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa zaidi ni kwenye mechi ya Dar es Salaam Young Africans kwa ubora ambao Dar es Salaam Young Africans waliweza kuonesha, na kuna goli ambalo watu wanasema kwamba ilikuwa ni goli lakini liliweza kukataliwa na refari pamoja na VAR, japo inavyoonekana kwamba mpira ule haukuweza kuvuka mstari wote na bado ulikuwa upo, kuna nafasi ambayo inaonekana bado ulikuwa hujavuka vizuri 100%, na ndio maana refari aliweza kukataa na pamoja kutumia VAR, ndio kitu kilichosababisha Dar es Salaam Young Africans waweza kukatalia ule mpira ambao unasemekana kwa upande wa mashabiki wao wanasema ni goli. Kwa upande wa Simba wao pia kipindi cha kwanza kule mchezo wao waliweza kudominate, lakini pia ufanisi wa wachezaji ambao kuweza kuzitumia nafasi vizuri ambao walikuwa wanacheza karibu na lango waliweza kushindwa, kina Kibu Denis, wakina Sadio Kanouté, wakina Saido Ntibazonkiza, kwa sababu kwenye mechi hiyo Clatous Chota Chama alikuwa anacheza mbali kidogo, hakuwa karibu sana na lango la klabu la Al Ahly. Kwa hiyo labda Clatous Chota Chama angekuwa karibu na lango angeweza kufanya maajabu kwenye mpira huo au kwenye mechi hiyo na kuweza kusababisha Simba kuweza kupata goli. Kwa kipindi cha pili mechi ilibadilika kabisa. Kwa na top quality. Pia tunaweza tukasema pia top quality kwenye michezo hizi miwili imechangia kwa hizi timu zetu za Tanzania kuweza kutolewa, kwa sababu wenzetu mara nyingi wanapopata nafasi moja wanaitumia. Dar es Salaam Young Africans ukiachana na hiyo nafasi ambayo Aziz Ki aliweza kupiga, kuna nafasi nyingine ambazo ziliweza kukoswa. Mchezaji kama Clement Mzize kuna nafasi ambayo aliweza kuipata lakini hakuweza kuitumia vizuri, ambayo ilisababisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wakaenda bila kupata goli. Kwa ili tuweze kufuzu hatua nusu finali lazima tupate top quality player ambao watakuja kufanya kazi nzuri, kwamba ambao akipata nafasi moja tu yeye kwa upande wake atakuwa ni rahisi kuweza kuimaliza, na sio kutegemea wachezaji kwamba mchezaji hadi apate nafasi sita ndo aweze kuitumia nafasi hiyo kuweza kufunga. Ni vitu ambavyo vitazidi kutuchelewesha sana. Kwa hiyo viongozi inabidi waingie sokoni kuweza kutafuta wachezaji ambao ni top quality players ambao akipata nafasi moja anaitumia, na sio mpaka upate nafasi tano au angalau akipata hata nafasi mbili moja aitumie. Tukiangalia mfano upande wa Al Ahly walikuwa nafasi moja wao wakapiga goli. Kwa upande wa Mamelodi wao ilikuwa ilionekana kama vile kulikuwa na changamoto ambayo walikuwa nayo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ.